Mizigo imesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Marekani.
Mizigo imesafiri kama kawaida. Si umeiona mizigo imekuja na wenyewe wametaka kuikagua pale, wameikagua lakini vitu hawajaviona, vitu vipo kama kawaida huko.
Ukisema vitu una maana gani?
Vitu si vitendea kazi, si nilikwambia kimbunga lazima kiende kirudi. Kimbunga yupo humo saizi amepumzika, maana naye amepanda ndege amerudi. Amekuja amefanya mambo yake kidogo.
Ilikuwaje kwenye kuskani pale, kwa sababu vibuyu nini hirizi na vitu kama hizo ndio vitu ambavyo wewe unatendea kazi yani katika skani pale baada ya kupita, nini walichosema?
Wao pale yule pale kwanza kitu cha kwanza begi langu kwanza moja, sababu nilikuwa nimepiga kufuli, nikakuta kufuli ile moja ambayo ndio nilikuwa navitendea kazi nikakuta imevunjwa. Alafu hiyo begi yenyewe ilikuwa na malaptop humo, ilikuwa na makamera mengine mazagazaga kibao, lakini unaona hao jamaa naona walitaka kupiga, lakini walivyokutana na mziki kimbunga amelala humo, naona wenyewe wakaamua kidogo kwanza kurudisha yani kwanza. Alafu nakuja zangu tena hapo kwenye kuskani, jamaa kuskani, nashangaa mabegi yote. Bwana, haya mabegi yako mawili yote akagule. Akamwambia kagua. Mama mwenyewe pale anakagua nakuta aone, lakini mizigo ndo kama hivyo imerudi salama.
Kwa hiyo nataka kuniambia walikuwa wanakagua waoni, lakini vitu vilikuwepo.
Ya vitu vimo humo kama kawaida tu.
Na kwa nini hawajaona na wakati umepita kwenye scan?
Sasa kuona sasa si vitu vya wakubwa hivyo, sasa mtu macho ya kawaida utaonaje?
Ukisema vitu vya wakubwa una maana gani?
Vitu vya wakubwa mtu kwa macho ya kawaida tu huwezi kuona. Lazima yani uone kwa macho yale ya tatu, yani ukiwa na jicho tu la kawaida hivi hivi unakuwa huwezi kuona kabisa.
Sawa sawa. Safari ya kutoka Tanzania mpaka Marekani labda ilikuwa inahusiana na vitu gani? Labda dokta alikwenda kufanya nini nchini Marekani?
Mimi nilikwenda zangu Marekani ni kwa ajili ya kuweza kusaidia watu wengine. Unajua manake niliamua kujitanua kimataifa kwa sababu nilikuwa nasaidia watu hapa Kiafrika, lakini nikaona niongeze wigo zaidi ili kwenda kupata exposure, yani kupata uzoefu.
Okay.
Kupata ule uzoefu mwingine. Kwa maana hata kule nilipokwenda nilikutana na wachawi wa Kimarekani, nilikutana na waganga wa Kimarekani, nilikutana na watu tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo nilipata kidogo elimu kubwa, na hata baadhi ya dawa zingine pia nimetoka nazo kutoka kule, ambazo pia kuna miti mingine ambayo ipo kule ni mizuri tu ambayo pia nimekuja nayo hapa Afrika. Kwa hiyo yani za hapa nimekwenda nazo kule na za kule nimekuja nazo hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia ni jinsi gani zinaweza kusaidia katika jamii.
Kwa hiyo dawa zimetoka Marekani na umekuja nazo Afrika.
Kwa hiyo nilienda kidogo kwa yani kusema kupata upeo zaidi. Na hata hivyo pia sijapoa, nikikwambia hivyo sijapoa. Nina safari nyingine tena. Maanake mimi waga siongeagi ongeagi tu.
Ndio.
Ya hapa unaona hapa.
Kwaje umechafuka eh?
Mkoba umechafuka kweli kweli.
Hapa na UK visa hii. Kwa maana hapa sasa hivi hapa nikitulia siku mbili hizi nasafiri tena hapa, naenda zangu tena London kwa ajili ya tena kwenda kufanya shughuli zangu hizo hizo.
Uingereza tena. Twende kidogo kidogo.
Uingereza hizo tena. Yeah.
Umetoka Tanzania na ukaondoka na kibuyu kilikuwa kinaitwa nini kile?
Yeah. Kimbunga.
Kimbunga. Kikapita na kimerudi tena Tanzania. Lakini tunataka tufahamu mwaliko wa kwenda Marekani uliupataje pataje?
Ndio. Mwaliko wa kwenda Marekani nilikuwa niko na watu wangu ambao nilikuwa nawasaidia hapa. Kwa hiyo wakati nimewasaidia hapa wakaona hapana, lazima niwapelekee na huduma kule. Kwa hiyo kwa sababu nao wanaishi kule, akamwambia bwana, hebu njoo kidogo ufanye na shughuli zetu. Kwa hiyo ndio maana nikaenda kule kwenda kuwasaidia wao. Lakini nilipofika pale basi mwitiko wa watu wenye mahitaji ya hizi shughuli zilikuwa ni wengi. Ndio maana ukanikuta nimekaa takribani miezi mitatu ya nipo kule yani, kwa maana watu walikuwa wana huo uhitaji mkubwa.
Dokta, hebu mueleweshe kwa yule mtu ambaye anakuwa haamini nguvu za giza, anachojua yeye kwamba ni kutokea bara la Afrika tu, labda kwa ngozi nyeupe huko hakuna. Matukio gani hasa ambayo umekutana nao huko kwa ngozi nyeupe Amerika huko kuhusiana na mambo ya nguvu za giza, uchawi, uchawi, kurogana?
Yaani mtu anayesema kwamba kwa nguvu za giza mtu aamini ni mtu ambaye hajatembea, kwa sababu hakuna sehemu ambayo watu wanapata shida kama watu waliokuwa huko nje. Kwa sababu uchawi kule upo, sema tu uchawi unatofautiana tu, kwa sababu wenzetu huku Bongo wanalogaloga tu ovyo ovyo, lakini kule wenzetu kidogo uchawi wao kwa wao kwa wao sawa, wana ulogaji wao yani katika masuala ya kimaendeleo. Ila uchawi mwingine ambao upo kule ambao umetawala ni uchawi ambao sisi wenyewe wa Afrika, kwa sababu kule wengi sana ni wakimbizi, wengi wanatoka katika nchi za Kiafrika. Kwa hiyo wanapokuwa wanatoka kutoka kwenye makambi kwenda kule, wanakuta wanahama na vitu vyao. Kwa hiyo mwisho wa siku wakajikuta kule nako wameupeleka yani ule mzigo kule ukawa ni mkubwa zaidi. Mwisho wa siku sasa wakaanza kuchawiana wenyewe kwa wenyewe, mwisho ukaanza kutapakaa yani ile Amerika nzima. Sasa ule wa kuumizana wenyewe kwa wenyewe kwa watu weusi tumeutoa huku huku tumeupeleka kule, na unaendelea kufanya kazi kama kawaida, kwa maana watu wanalogana kama unavyoona huku na mambo yanaendelea vile vile.
Ni tukio gani ambalo umekutana nalo labda limekutingisha kama daktari wakati unafanya kazi yako ya tiba yako kule?
Tiba zako.
Tukio kubwa zaidi ambalo mimi limenitingisha, manake kuna magonjwa ambayo sikutarajia kuyakuta kule. Kuna magonjwa ambayo sikutarajia, maana nilikutana na wagonjwa ambao yani nikikupa maelekezo tumbo lile likatoka hapa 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 na kule, yale mazongo ambayo sisi tunaita mazongo huko. Sawa. Kwa hiyo yani huyo ndo mgonjwa ambaye niliweza kupambana naye kule, ambaye mimi mwenyewe niliona ajabu kwa sababu lile tumbo ukilishika ni jinsi linavyokuwa linatoa ule moto, yani kiasi ambacho paka mimi mwenyewe nikaona da, hii ni namna gani, lakini Mungu alijalia nimeweza kupambana naye yule mtu mpaka nikaweza kulimaliza. Hayo matukio mengine ni matukio tu ya kawaida ya kuweza tu kutoa matibabu katika watu kuwasaidia katika zile njia za wao wanazoumwa.
Sawa, dokta.
Na moja ya tukio lako niliona ulikuwa unatafuta mbwa ambaye alikuwa amepotea na ukatoa siku 7. Vipi yule mbwa alipatikana? Kwa sababu wao wanakuwa na sheria zao za kisheria zaidi. Wewe vipi ulifanikiwa ile kitu?
Mbwa yule bwana alipatikanika. Mbwa yule alipatikanika baada nilivyotoa lile tangazo. Kwa hiyo mbwa yule alipatikanika tu kirahisi.
Alirudije?
Alirudi. Alirudi katika mazingira kwamba kwa sababu yule mtu baada ya kuona lile tangazo na mimi nilivyokuwa yeye amekaa kimya, mimi nikafanya vitu vyangu, yule mbwa akawa amerudishwa pale. Lakini katika mazingira ambayo yeye amerudisha si kwa ajili ya lile tangazo, bali zile dawa nilizozifanya, sababu nilifanya tangazo afu kukaa kimya kwamba hakurudi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi sasa ni kuchukua sasa mambo yangu, nikafanya matambiko yangu, kufanya yule mtu sasa akaanza kutembea naye paka pale alipomchukua wenyewe pale. Bahati mbaya mzuri kule mtu ukishakuwa umefanya tukio kama hilo, wakamchukua wakampeleka polisi.
So, ilikuwaje dokta kukutana na Roma? Je, Roma alitaka kidogo umuongezee vitu aendelee kutrend kule nchini Marekani au ilikuwaje ile connection yenu?
Yaani maanake wasanii wa Bongo hapa kwa kuroga ndo mambo yao, kuweka sawa ndo
Baadhi yao
Ndo hadhi.
hadhi yao. Sasa tukakuona Manyaunyau na Roma kule.
Roma Mkatoliki
Roma alikuita kwa ajili ya kuweka mambo sawa, mziki uzidi kutrend na upande wa kule, au ilikuwa nini?
Yani Roma nilikutana naye kule, kulikuwa kuna umoja wa Tanzania ambao wanaita DVM nini, akisema jina kidogo nimelisahau, ambao walikuwa wanacheza mechi yani kama mpira wa Simba na Yanga. Kwa hiyo na yeye pia alikuja pale, ni mmoja wa Tanzania yani pale waga wanakutanaga mara nyingi wanapokuwa kwenye hayo matamasha yao.
wa Tanzania.
Kwa hiyo ndo naye nikakutana naye pale kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, nikaweza kubadilishana naye mawazo, tukabadilishana namba, basi tukapeana mengine, hayo mengine tena ni siri yetu.
Wale kuna vitu ambavyo mlipeana
Kwa kuna vitu vilifanyika.
Tulizungumza kidogo mengi kidogo. Tulizungumza mambo mengi tu kutokana na yale yanayozungumzwa na nini, na mimi nilijaribu kidogo kumuuliza uliza mawili matatu, kwa kuna mengine chini ya panzia.
labda kuhusiana,
Stori za Roma kurudi Bongo, je, uliweza kuzungumza naye pia?
Hilo nilizungumza naye, lakini kuniambia lini atarudi, akaniambia ipo siku nitarudi.
hujawahi kumuhasa kutokana na uandishi wake wa mziki anaoufanya na nchi yetu jinsi ambavyo ipo?
Kwa kweli bwana, mimi nilizungumza naye mawili matatu hasa hayo na mambo yalivyo. Yeye akanambia kwa sababu mimi ninachokifanya naongea uhalisia halisi. Ya, kwa hiyo yeye ndio jinsi yani alivyo kutunga mashairi yake hivyo. Kwa hiyo sikuweza sana kuingilia uhuru wake wa kumwambia kwamba anafanya vibaya nini. Kwa hiyo mimi nimebaki katikati.
Kama rafiki Mtanzania kama rafiki Mtanzania mwenzake, mmekutana na unajua jinsi ambavyo nchi yetu tunavyoishi na amani na utaratibu mzuri ambao umewekwa sasa hivi, labda katika stori zenu ushawahi kumhasa kuachana kabisa kuandika maisha hili labda anaipinga serikali na vitu kama hivyo?
Ya, kama rafiki ya. Ya. Ndio. Ya. Ya. Kwa kweli hilo bwana mimi sikuweza kumwasa hilo. Kwamba aachane na hizo kuipinga, kwa sababu unajua mtu huwezi kukubalika na wote. Wewe unaweza ukamuona anapinga lakini wengine wanamsifia. Kwa hiyo watu wako katikati. Sasa wewe ukimwambia yani kwamba watu wote wanapinga, yeye aache na kwa kidogo kumtendea haki kidogo.
Sawa, tunajua amekutana na wewe mtaalamu wa mambo yetu, mambo ya nguvu za giza. Hakukwambia shida yoyote anayokutana nayo huko Ulaya, changamoto kwenye mapando ya mambo ya giza?
Ndio maana nimekuambia kwamba katika mambo yetu sisi haya mengine yanabakigi kuwa siri. Kwa sababu tumezungumza mengi lakini hatuwezi yote.
Yaani kama siri za mteja vile.
Hatuwezi kuzungumza vyote tulivyozungumza tukaviweka hadharani kwamba anataka nini au kitu gani. Hapana. Tutazungumza ya wangapi na sisi tunakutana na wangapi.
Bwana, tulikuwa na Dr. Manyaunyau na unaambia humu kuna vitu vya Kimarekani lakini pia kuna uchawi wa Kiswahili pia huko humo vitu vimechanganyika. Kwa hiyo dokta anakuja kumix madawa.
Nitaenda kufungua kule kwanza umuone kimbunga hapa, kwa sababu barabarani kwanza.
Tuende kwanza, tunaenda kumfungua kimbunga afu tuelewe nini ambacho
Twende kule ndio utajua kidogo kitu gani kinachoendelea na dokta alienda kufanya nini.
au sio?
Maana watu wasije wakasema bwana, bwana hajarudi.
Kabisa.
Dokta ndo huyo bwana, mwenye unyao.